Mwenyekiti amejikasimia kulipa 600,000. Iliyobakia yeye mwenyewe anasema ndo kajikapoza, yani watoto wa kiume wanasema amejipoza. Lakini katika tu mtazamo hata taila, yani mchukue taila barabarani kwa atuwafunza na kula, hawezi kukubali hesabu hizi. Kwa sababu hata ungeenda kisheria zile katika asilimia 10 za kitongoji, labda tuchukulie sheria ambazo zilizotungwa asilimia 3. Ina maana kwamba katika asilimia 3 sisi tunapata milioni 1 zaidi na hiyo. Ina maana kwa unaweza kupata kama milioni 5 na elfu 50 na kadhaa katika hiyo 1,960,000 ambayo tulioikubali sisi, achilia mbali hizo hati ambazo zimepotea porini kwa makusudi ya kwake yeye. Unaona? Lakini kumkamata mwizi hahitaji zaidi uende mahakamani. Wewe mtu kaingia ndani kachukua na begi lako la nguo anaondoka, unasema mimi simjui mwizi hadi nikupeleke mahakamani. Mkamate kwanza ndio mwizi, mheshimiwa huyu mwizi ametuibia. Swala la kisheria kaiba kweli au sio kaiba, hajaiba kweli, hati zimesema.
Leo anakaa tu ofisini huko anasema kwamba mimi nakata 700,000, 800,000 najilipa. Inawezekana wakati sisi ndio ajili wake, ilibidi arudi kwa ajili wake atuombe ili tujue kitu gani tumsaidie wakati amefanya ile kazi. Kwanza kazi yenyewe alifanya kimakosa. Alituhakikishia mbele ya mkutano wa kitongoji kwamba mimi nafanya kazi, mimi kama mimi shahidi, hakuna asilimia ya kitongoji katika kitongoji hiki. Mimi ndio bwana mkubwa na mimi ndio rais. Sina asilimia hata shilingi 100. Wakati utawala uliopita ulikuwa upo hivyo. Tulikuwa tunauza maeneo yetu, asilimia zinakuja kitongojini. Leo mheshimiwa wewe kutuambia kwamba kitongoji hakina asilimia, utekelezaji huu umeupata kwa rais gani? Wakati Rais Magufuli anakwambia angalia wafanyakazi wazembe, maana yake huu ni uzembe alichofanya. Sisi hatukubaliani, rudi pesa yetu kisu kimoja, sisi ndio tutajua kwamba kitu gani kiendelee.
Kama mtu amelikubali deni anakuwa tena madarakani, maana tunasikia huko Magufuli au Samia leo ameenda huku na amemsimamisha kwanza upelelezi ufanye nini, uendelee. Sasa kama mheshimiwa mwenyekiti alikuja akalikubali deni, tunajua kwamba ni muhujumu, lakini hapo hapo hamjatupa mwongozo kwamba mheshimiwa huyo sasa meza hii sisi kitongoji hiki tunaendeshwa na nani, au na huyo huyo mhujumu azidi kuhujumu, hatujajua. Lakini mnatufunga nyinyi meza kuu, mngetuambia kwamba huyu sasa hayupo, hata huku wasingeleta maneno.
2021 mwezi wa 5, lakini nilivyoingia hapa 20 sikupewa chochote kinachosema kwamba hii ni kitabu cha benki, si kina shilingi 100 wala kina shilingi 200, sikupewa na wala sikupewa muhuri. Nimeenda ofisini kwa nikaomba mihuri hamna, na hakuna chochote cha kitongoji hiki zaidi ya makaratasi. Wakati wananchi wote waliokuja 18 wamekataa kwamba hata mmoja anayedaiwa hakuna, wote wanasema amenilipa hela mimi taslimu. Mimi kwa hilo tu nikaona kwamba watu wa Zimbwini kweli dhamira yao ni kwamba hawanitaki mwenyekiti.
Sasa kama mnalizika nayo, nilisema hapo, kama mnalizika nayo hayo, basi kikao hichi tufanyaje? Tukifunge, kwa maana sasa tuanze mwenyekiti, tuanze na utaratibu wa kufanyaje wa hizo hela, kufanyaje mwenyekiti aturudishie. Sasa kama mnaona kwamba bado hamjalizika na hili jambo, ndio mtuambie sasa kwamba sisi hatujalizika na sasa hiyo mwenyekiti sasa hatuna imani naye. Hilo ndio tunataka jibu, kwa sababu mimi sio mkazi wa kitongoji hichi, lakini ndio msimamizi mkuu wa shughuli za serikali.
Sasa sisi hapa, awe mwenyekiti ang'oke au awepo, sio ajenda yetu. Ajenda yetu sisi, taratibu zinafuatwa, iwe kumng'oa iwe kubakia. Na dakika ya mwisho, kwa nini nasema tufuate sheria? Hivi leo huyu akigoma kulipa unafanyaje? Wewe kama mkazi wa kitongoji, mahakamani? Utakapoenda mahakamani bila ushahidi, unafikiri hiyo kesi utashinda? Au ndio unajiandaa kwenda kusema hakimu kala rushwa? Kwa hiyo lazima unapofanya jambo ujiandae na matokeo, kwamba yasipoenda hivi nitafanyaje? Sasa kwa sababu kuna watu wao wamekaa kwa mitazamo labda diwani anamlinda fulani, wao ukiwaelekeza huko hawafikirii huko, hawajui kwamba kesho na kesho kutwa linaweza likafika mbele kwamba hebu sasa liko mahakamani. Sababu sio tunaweza kusema tumnyang'anye gari yake Koba alipe hela, itategemea mwenyewe kama amekubali kulipa na analipa kwa hiari, hakuna tatizo. Lakini akisema silipi, wewe mwenye mjumbe wa kamati ya siasa utafanya nini?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.